Ndugu zangu, niungane na wenzangu kwanza kumshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa uamuzi wake wa kutoa fedha kwa mkoa wa Dar es Salaam shilingi bilioni 2.5 kwa vituo 10 vya afya. Piga makofi kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa mbunge Tarimba ameeleza tunaijua Kinondoni, na mimi sikutarajia wakati wananileta hapa nikasema hivi huku kweli kunaweza kujengwa kituo cha afya kwa eneo lipi? Lakini ni ushukuru uongozi wa wilaya, mkuu wa wilaya, mkurugenzi, meya, mheshimiwa diwani, mbunge, mlivyoshirikiana kwa kweli mmewaletea wananchi huduma ya afya karibu sana. Tunajenga vituo 10 vya afya, na mimi sikutaka vipite kimya kimya, nivione kimoja baada ya kingine. Niupongeze uongozi wa manispaa ya Kinondoni kwa hatua mliofikia. Mnatofautiana tofautiana. Nilikuwa Ubungo na wenyewe wako katika hatua hii. Kule Kigamboni nilichoenda kukagua mahali ambapo kilipangwa kata ile hakuna eneo la kujenga. Kwa hiyo mpaka kuja kuhamisha kupeleka kwingine Mbutu huko kidogo wao wako nyuma, lakini wamejitahidi. Lakini nawapongeza Kinondoni kwa hii nilichokiona hapa. Lakini tunapojenga vituo 10 katika mkoa wa Dar es Salaam kuna ushawishi. Mheshimiwa mbunge, tukushukuru kwa kazi nzuri uliyoifanya.
Amina, asante sana.
Maana ya mafungu ni pale unaposema kwamba na mimi naomba mniangalie.
Sawa sawa.
Kwa hiyo deni tunalo kwa Mama Samia Suluhu 2025.
Tano. Sahihi.
Kwa hiyo mbunge, tunakushukuru kwa mchango wako, na mimi nimefurahi kwa sababu na wewe upo, tunashuhudia kwa pamoja.
Amina.
Kwa hiyo niwaombe wananchi wa kata hii ya Kinondoni na wilaya ya Kinondoni kutoa ushirikiano katika miradi ya maendeleo. Hapa ukija kupimwa damu hutoulizwa wewe ni CCM au ni Chadema. Hapa unapata huduma ya afya. Kwa hiyo kituo hiki ni cha kwetu wote, lakini niwapongeze mwenyekiti wa CCM na uongozi wako kwa kuisimamia vizuri serikali katika wilaya ya Kinondoni. Napata fahari sana ninapofika mahali nakuta uongozi wote wa chama na serikali upo. Ukiona hivyo ujue maendeleo yatapatikana. Pana umoja na mshikamano. Kwa hiyo kwa Dar es Salaam niseme tu kama tulivyofanya kwa shule za sekondari, maeneo yamekuwa finyu, hata vituo vya afya awamu nyingine tutajenga hata magorofa.
Sahihi.
Maana maeneo ni madogo. Kwa hiyo tukiambia sio tuwe na nani la kulaza wagonjwa, eneo ni dogo, tutajenga hata gorofa. Kwa hiyo niwashukuru sana, tuendelee kushirikiana. Nina ziara ndefu, nimekuja kuona na wapongeza sana kwa kazi nzuri, kwa mshikamano mzuri mlionayo wilaya Kinondoni. Asanteni sana.